Wa vijana NGBF 2022. Ni shukuru uratibu wa mkurugenzi wetu Mchungaji Stephen Harrison Manema pamoja na timu ya makoordinator wanaomsaidia katika kanda zetu za jimbo. Lakini shukuru wachungaji ambao wamefanya kazi kwa karibu, maana vijana hawa wako chini yao. Na nishukuru sana wachungaji kwa moyo wa kujali. Nafahamu wako ambao walifanya kazi kubwa kusaidia vijana wetu kuwa hapa, hawapo, lakini wako ambao wamefanya na wapo hapa. Wachungaji, Mungu awabariki sana. Nishukuru uratibu wa wenye viti wa kanda kwa ushirikiano na wachungaji wengine kwa kutambua kwamba programu hii ni ya jimbo, nao wamesupport kwa moyo wote. Mungu awabariki sana. Nishukuru viongozi ambao wamekuwa katika kamati mbalimbali za kuratibu shughuli za kambi hili. Hili limekuwa ni kambi maalum sana, na kama alivyosema mkurugenzi Manema, limetengeneza historia. Makambi mengine yamekuwa yakifanyika, lakini kilele si siku ya Sabato. Lakini hili leo tuko pamoja tukimwabudu Mungu, tukimtukuza Bwana kwa ushindi kupitia mafunzo haya. Niwapongeze sana wote mliojali kuja. Mungu awabariki sana. Nyakati kama hizi si busara kukosa mikutano, kwa sababu mikutano kama hii huwa ni mikutano ya kiroho. Ni kweli kwamba ni mikutano ya mafunzo mbalimbali, lakini ni mikutano ya kiroho. Na ndio maana pamekuwepo na maombi, ndio maana pamekuwepo na mahubiri na mashauri mengine mbalimbali kama ambavyo yamekuwa yakitoka katika neno la Mungu. Nyakati kama hizi Mungu humwaga Roho wake Mtakatifu katikati ya watu wake, hasa wanaoazimu kumtafuta kwa moyo. Na mimi niombe tu kwamba hata tunapokuwa tunahitimisha kambi hili leo, Mungu atusaidie tuendelee kujikusanyia baraka. Hata tukitoka hapa tuwe tayari kwenda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuyatekeleza yale ambayo yameelekezwa kupitia madarasa mbalimbali, washa mbalimbali, mada mbalimbali ambazo zimetolewa na wakufunzi wetu. Nimshukuru Mungu sana kwa wale ambao leo mchana wanakwenda kuhitimu kozi ya kiongozi mkuu na ile mpya ya Senior Youth Leader. Tunamshukuru Mungu sana kwa ushindi mkubwa. Mkurugenzi amedokeza tu kwa uchache. Namba inayokwenda kuhitimishwa ni kubwa, ni nzuri na inaleta heshima kwa kazi ya Mungu katika jimbo letu. Tupo katika kipindi cha mpito cha kazi kupangiliwa upya katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato kote ulimwenguni, na tunamshukuru Mungu kwamba mikutano hiyo ya kupangilia kazi ilimalizika kule General Conference, na wiki hii mwanzoni imemalizika kule makao makuu ya division yetu, na baada ya wiki moja Union yetu itakuwa ikifuata, na baadaye conferences na field zetu zitakuwa zikifuata. Hiki ni kipindi cha kuendelea kuomba ili Mungu aweze kuongoza katika kuipangilia upya kazi kwa kipindi cha muhula mwingine wa kazi tunaouendea kutoka mwaka huu 2022 kwenda 2025. Kwa sababu ya mpangilio huo wa kazi, aliyekuwa mkurugenzi wa huduma za vijana Mchungaji Magulilo Mwakalonge ilimpasa kuwa hapa leo, na mwanzoni tukiongea alikuwa ameazimu kuja na alikuwa amekwisha jipanga, lakini kwa sababu ya mabadiliko akija hawezi tena akasimama kwenye nafasi ambayo angelisimama, na kwa sababu hiyo yupo ambaye tayari amekwisha kuchaguliwa kushika nafasi hiyo. Na kwa hivyo hilo ndilo lililopelekea asiwe hapa, na yote ni mema kwa sababu Mungu yupo katika kuipanga kazi yake upya. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu hata katika kilele hiki. Nishukuru sana kwa mara nyingine tena mkurugenzi pamoja na wachungaji na area coordinators ambao wamesimamia mkutano huu hata kufikia kilele hiki. Baada ya kusema hayo, ni pende basi kualika katika tafakari ya neno la Mungu mchana huu wa leo. Namuuliza mkurugenzi pengine kuna theme, akasema hapana, mkutano ulikuwa ni wa aina yake. Kila mhubiri kwa kadri Bwana alivyomvuvia alisema na akabariki mkutano. Na mimi Mungu amenipa la kusema na niko hapa kulisema, na ninaomba Mungu alifanye la baraka kwako. Kabla hatujalisikia, natamani tuimbe. Natamani tuimbe pamoja nyimbo mbili. Wa kwanza na namba 80. Ile praise team naomba mje, kiongozwa na Pastor Kisiri, mje hapa tuongoze kuimba. Tusimame wote, nambari 80. Tupe moto wa uhai ule uliowaka zamani, huo ndio tunaotamani uwake. Hata tukitoka hapa uwake, mahali popote pale tunapokwenda uwake, tunapokuwa kwenye kanda zetu uwake, kila kona ya NGBF moto uliowaka zamani uwake, uwake, uwake. Bwana sisikii mkisema amina. Jamani, ufanye nini? Uwake. Tupe moto wa uhai. Imba kwa nguvu, tupe moto wa uhai ule uliowaka zamani. Tupe moto wa uhai Wote. 126, nina haja nawe. 126, nina haja.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Baba yetu mwema, tuna haja na wewe. Tuna haja na wewe katika kilele cha mikutano hii. Tuna haja na wewe, uwashe moto katikati yetu, moto ule uliowaka zamani, ukaifanya injili kusambaa, maelfu wakaokolewa, wakawekwa huru, wakaiona njia ya uzima. Tuna haja na wewe, njoo unene nasi. Tamalaki katika mikutano hii. Teka usikivu wa kila mmoja wetu. Tusikizishe sauti yako, sauti zingine zote zinyamaze, tusikie sauti yako pekee. Nami nifiche nyuma ya msalaba, nisionekane mimi, uonekane wewe tu. Bariki kutano hili. Tuna haja na wewe Bwana, tubariki katika kutano hili. Tuna haja na wewe Bwana, sema nasi katika kutano hili. Tuna haja na wewe Bwana, tulishe, tunyweshe kwa jina la Yesu, amen. Nishukuru sana uongozi wa shule hii ambao wamekuwa wema kuruhusu tuweze kutumia viwanja vya shule hii. Mungu awabariki sana sana sana. Utagundua ni mwendelezo wa sura ya 11, sura ambayo imetaja mashujaa wa imani na namna walivyoshinda. Wako wengine walioshinda wakiwa hai na wako wengine walishinda wakiwa wamepoteza maisha yao. Na ukisoma katika sura hiyo ya 11 kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 11 na 40, Biblia inasema, Waebrania 11 mstari wa 13, hawa wote wakafa katika imani. Hao mashujaa wa imani, hao ambao waliipokea imani, hao ambao waliitunza imani, hao wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Mstari wa 40 Biblia inasema, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Bwana asifiwe. Nikisoma fungu hili ninabarikiwa, ninaguswa, maana ninaona vile ambavyo Mungu alikuwa ananiwazia, vile ambavyo Mungu alikuwa anakuwazia, vile ambavyo wewe kijana ulioko kwenye mkutano huu ulikuwa mawazoni mwa Mungu. Akasema kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Vijana mlioko kwenye kambi hili, Bwana amewaandalia kitu kilicho bora, ili kwamba hao mashujaa wa imani Wasikamilishwe pasipo wewe. Wasikamilishwe pasipo wewe. Wasikamilishwe pasipo wewe. Wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa hivyo sisi wote tuko kwenye mawazo ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo sura ya 12 ambayo ndiyo tutakayoangazia mafungu machache tu mchana huu wa leo, maana siku ya hitimisho sio siku ya kuhubiri sana. Watu wamekaa wiki nzima wamehubiriwa we. Kwa hiyo ni siku ya kukazia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 12 kama nilivyosema ni mwendelezo wa sura ya 11 kitabu cha Waebrania. Ukisoma kama wewe ni makini katika kusoma na kutafakari, utagundua hicho ninachokisema. Biblia inasema kuanzia mstari ule wa kwanza, Waebrania 12, basi na sisi pia. Ukisikia tu maneno hayo yanatangulia kukutafakarisha kwamba aha, kuna kitu kilichokuwa kinazungumzwa, kuna habari ambayo ilikuwa inazungumzwa, na habari yenyewe iko katika sura ya 11, habari ya mashujaa wa imani, habari za watu ambao walipewa imani wakailinda imani. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mstari wa pili, tukimtazama Yesu. Haleluya! Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Yako mambo kadhaa ambayo natamani tujifunze kutokana na mafungu haya matatu. Jambo la kwanza, kama tuko pamoja sema amina. Jambo la kwanza, kuna wingu kubwa la mashahidi wanaotutazama. Kuna wingu kubwa la mashahidi wanaotutazama. Kwa nini tunazungukwa na mashahidi? Nini umuhimu wa hawa mashahidi? Nataka nikualike upige picha, ujione uko kwenye uwanja wa mpira. Ujione uko kwenye uwanja kama CCM Kirumba ama Benjamin Mkapa kule Dar es Salaam. Jione uko kwenye kiwanja kizuri kama vile pale Shinyanga, kile kiwanja cha CCM Shinyanga cha michezo, kuna majukwaa yamezunguka uwanja. Jione uko katikati ya uwanja kama mmoja ya watu walio katika mbio, na mko pamoja na wengine, na huko kwenye majukwaa wameketi. Nani walioketi? Ni wale ambao wakati fulani walipita katika mbio unazozipita leo wewe. Ni wale ambao nao walikuwa katika mbio za imani wakati fulani. Hao ni wakina Elia wa zamani, hao ni wakina Enoki wa zamani, Hao ni wakina Musa wa zamani, hao ni wakina Nuhu wa zamani, hao ni wakina Rahab wa zamani. Na Biblia inasema kwa imani Habil, kwa imani Rahab, kwa imani Musa, kwa imani Enoch. Hao ndio wametanda, wamezunguka kwenye jukwaa na wanakutazama wewe ambaye uko leo hii kwenye kambi la viongozi wa vijana NGBF 2022, wanakutazama, ndio wanaona vile ambavyo uko katikati ya kiwanja, katikati ya mbio za imani, wanakutazama. Hawa wamepitia uzoefu wa imani unaopitia wewe leo. Lakini habari njema ni hii, wao walizimaliza mbio kwa ushindi. Walizimaliza mbio kwa ushindi. Na kwa hivyo wanapokuwa wanakutazama, unatazamwa na watu walioshinda. Unatazamwa na watu ambao ndio walipitia changamoto, ndio walipitia upinzani, ndio walipitia zahama mbalimbali, ndio walipitia karibuni crucibles, lakini wakashinda kwa jina la Yesu. Walipitia katika mbio za imani. Swali la msingi ambalo wewe na mimi tunajiuliza, kwa nini habari zao zimeandikwa? Kwa nini wametuzunguka? Kwa nini wanatutazama? Biblia inasema basi na sisi pia, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, mashahidi ambao ikiwa kuna dada mmoja anakaribia kuiacha imani, kuna mtu mmoja shahidi anapiga kelele, anasema songa mbele, hata sisi tulipitia majaribu tukashinda kwa jina la Yesu. Kuna kijana mmoja ambaye amelemewa, majaribu ya ujanani yanamkabili. Wakati mwingine ni changamoto za uchumi, wakati mwingine ni changamoto za kubaguliwa, wakati mwingine ni changamoto za kuchukiwa. Wale mashahidi wanasikika wakitoa sauti ya kutia moyo, dada usichoke, kijana usichoke, songa mbele, endelea kukimbia, maana hata sisi wakati fulani tuliyapitia hayo, lakini tukashinda kwa jina la Yesu. Kwa nini habari zao zimeandikwa? Kwa nini wametuzunguka? Yako mambo manne, yako mambo manne. Kwa nini habari zao zimeandikwa? Kwa nini wametuzunguka? Jambo la kwanza, habari zao zimeandikwa, wao wanatuzunguka, wanatutazama. Moja, kututhibitishia kuwa Mungu ni mwaminifu. Jamani, Mungu ni mwaminifu. Jamani, Mungu ni mwaminifu. Wao walipitia uzoefu, wakamuonja Mungu aliye mwaminifu. Yawezekana unapitia dhoruba wakati fulani, yawezekana unapitia zahama fulani, yawezekana unapitia ugumu wa maisha, yawezekana ni ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, katika uzoefu wa mbio za imani, yawezekana umelemewa. Habari njema ni hii, Mungu ni mwaminifu. Katika mbio za imani, Mungu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye aliyetuita ni mwaminifu, aliyetuitia tuingie katika ushirika wa mwanae. Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya! Mungu wako ni mwaminifu. Katika mbio za imani, Mungu ni mwaminifu. Alikuwa pamoja na hawa mashujaa wa imani, aliwalinda, aliwatunza. Ndio, katikati ya dhoruba walipita, alikuwa pamoja nao. Katikati ya mioto mbalimbali alikuwa pamoja nao. Mungu ni mwaminifu, alikuwa mwaminifu kwao. Mungu yuko tayari kusimamia nafasi yake kama Mungu aliye mwaminifu. Haleluya! Mungu ni nani? Mungu ni mwaminifu. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, kwa nini habari zao zimeandikwa? Kwa nini wanatuzunguka kututazama? Kututhibitishia kwamba imani ya Yesu yastahili kulindwa. Imani ya Yesu yastahili kulindwa.
Walipitia dhoruba ndio, lakini bado wakalinda imani. Paulo anamaliza mbio anasema, nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, na imani nimefanyaje? Nimeilinda. Na kwa sababu hiyo sasa ninatazamia kuvikwa taji ya ushindi. Nataka nikwambie mpendwa, kabla hujavikwa taji lazima upitie uzoefu wa msalaba. Tutapitia uzoefu wa msalaba, lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na tukaendelea kuilinda imani, hatimaye siku moja tutavishwa taji ya ushindi. Kwa hiyo hawa mashujaa wa imani wako kututhibitishia ya kwamba imani ya Yesu yastahili kulindwa. Unapoondoka hapa, nenda ilinde imani ya Yesu. Unapoondoka wewe kama kijana, na unajua mimi ninajaribu kuangalia historia, ninaona kanisa liliasisiwa na vijana. Hata Yesu mwenyewe ambaye alikuja kufia ulimwengu huu wa dhambi alikuwa kijana. Alipokuwa pale msalabani akasema imekwisha, alikuwa katika umri wa ujana. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ilinde imani. Mashujaa wa imani zamani walilinda imani. Nenda uilinde imani, maana imani ya Yesu yastahili kushindaniwa, yastahili kulindwa. Jambo la tatu, kwa nini habari zao zimeandikwa? Mashujaa wa imani, kwa nini wanatuzunguka? Jambo la tatu, kututaarifu kuwa wao walimaliza mbio wakiwa wameilinda imani. Wanatoa ushahidi ya kwamba wao walimaliza mbio wakiwa wameilinda imani. Na sisi tunapewa changamoto ya kwamba hizo mbio za imani tulizoitiwa, Mungu atusaidie tuendelee kukimbia, tuendelee kuzipitia, hatimaye tumalize tukiwa bado tumeilinda imani. Mungu anahitaji vijana leo ambao wataingia katika mbio za imani, watakimbia mbio hizi za imani wakimtegemea Bwana, wakimwangalia Bwana, wakizitegemea nguvu za Bwana kama ilivyokuwa mashujaa wa imani, na wao wamalize mbio wakiwa wameilinda imani. Unajua, hasara kubwa ni kuanza mbio tena kwa joto kubwa, kwa ari kubwa. Umeukubali wito, lakini unafika mahali unaachia njiani. Hasara kubwa. Umeupokea wito wa kuwa Mkristo, Mwadventista Msabato, unafika mahali unakomea njiani. Unakubali wito, unapitia mafunzo mpaka unakuwa kiongozi mkuu katika huduma za vijana. Leo unafika mahali unahitimishwa, unakuwa senior youth leader, umepitia mafunzo, umepitia kozi mbalimbali, lakini unafika mahali unaachia njiani. Ninapokea wito kama mchungaji, ninaanza safari ya kuwa mchungaji, na ninachunga na ninaongoza watu, lakini ninafika mahali naachia njiani. Makwazo ndiyo yapo, magumu yapo, dhoruba zipo, tufani zipo, lakini hawa mashahidi wa imani wanatukumbusha ya kwamba ukianza mbio za imani, malizia mbio za imani. Endelea kukimbia mpaka mwisho wa mbio. Mungu atusaidie hata tukitoka kwenye kambi hili, twende tukiendeleza mbio za imani, na tuendelee kukimbia mbio za imani mpaka tumalize mbio za imani. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini jambo la nne ambalo linathibitishwa na hawa mashujaa wa imani, na ndiyo maana habari zao zimeandikwa, na ndiyo maana wanatuzunguka wakitutazama, maisha yao yanatuhamasisha kusonga mbele. Maisha yao yanatuhamasisha kusonga mbele. Tunapokumbuka habari za kina Nuhu, habari za kina Musa, habari za kina Enoch, habari za kina Habil. Wakati fulani Habil kwa imani Habil. Lakini Habil alikufa, aliuawa akiwa bado ameilinda imani. Iko orodha ndefu. Wanafunzi wa Yesu waliendelea kupitia uzoefu mgumu, kila mmoja kwa wakati wake, wote wakauawa, lakini bado walilinda imani na maisha yao yanatuhamasisha kusonga mbele. Nami nasimama hapa kama mjumbe wa Mungu kukutia moyo wewe kijana unayenisikiliza, songa mbele katika mbio za imani. Songa mbele katika mbio za imani. Ndio utakutana na mambo mengi magumu, utakutana na uzoefu wa kukatisha tamaa wakati fulani, lakini usiangalie nyuma, songa mbele. Nasema songa mbele. Nasema songa mbele. Baada ya kambi hili unaweza ukakutana na uzoefu mgumu, majaribu makali, uzoefu wa imani mgumu, mambo yakawa magumu katika maisha yako, uchumi ukawa mgumu, familia ikawa ngumu, ndoa ikawa chungu. Nataka nikutie moyo, songa mbele. Maisha ya hawa mashujaa wa imani yanatuhamasisha kusonga mbele. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza lililo na vipengele kadhaa. Kuna wingu kubwa la mashahidi ambao wanatutazama. Jambo la pili tunalojifunza, jambo la pili katika mbio za imani, kuna mambo matatu ya kuzingatia katika mbio za imani. Tusome fungu la kwanza na mpaka fungu la tatu ili tuyabaini mambo hayo matatu. Kuna mambo makubwa matatu. Waibrania 12 mstari wa kwanza kuelekea mstari wa tatu. Basi sisi pia, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mstari wa pili, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye Yesu aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Mambo makubwa matatu. La kwanza, yako mambo tunayopaswa kuyakataa katika mbio za imani. Kuna mambo tunayopaswa kuyakataa. Lakini namba mbili, iko namna tunayopaswa kukimbia katika mbio za imani. Kuna namna yake, kuna jinsi yake tunayopaswa kukimbia. Kwa hiyo la kwanza, mambo tunayopaswa kuyakataa katika mbio za imani. La pili, jinsi tunavyopaswa kukimbia katika mbio za imani. Namba tatu, mahali tunapopaswa kupaangalia tunapokuwa kwenye mbio za imani. Mambo matatu hayo ndio natamani tuyaangalie tunapokuwa tukielekea mwisho wa wazo la mchana huu wa leo. Jambo la kwanza, Mambo tunayopaswa kuyakataa. Yako mambo tunayopaswa kuyakataa katika mashindano ya imani, katika mbio za imani. Nataka nikwambie, mbio za imani zina matokeo ya umilele. Namna unavyokimbia itaamua wewe kuokolewa ama kupotea. Ina matokeo ya umilele, kuokolewa ama kupotea milele. Lazima katika mbio za imani uchague kuyakataa mambo yote yanayoweza kukuzinga, yanayoweza kukulemea, yakatae. Mambo yale ambayo yanaweza yakakupunguzia mwendo, yakatae. Hivi kuna vijana wakagunga hapa. Wana wimbo unaosema usinifanye nini? Usinipunguzie mwendo. Katika mbio za imani yakatae mambo yote ambayo yanaweza yakakupunguzia mwendo. Mtu aliye katika mbio, mwanariadha, akiingia kwenye uwanja hivi kweli anaingia namna nilivyovaa hivi? Au Pastor Manema alivyovaa, kwamba anaenda kushindana riadha, unaingia na suti. Kuna mavazi yake, kuna aina ya nguo unazopaswa kuzivaa. Hii mimi niliyovaa, hey, tukianza kufukuzana nikanyosha mguu juu, ai, watu wanaweza kuanza kuangalia pembeni na wanaweza wengine wakatoroka, maana hawataki kuiona aibu. Tena mwenyekiti, hali inakuwa mbaya. Ila vijana wakiamua kusimama imara, shetani ana shida. Ndani ya kanisa, vijana wakiamua kusimama imara, kanisa linatembea, kanisa linasonga. Na mimi nataka niwatie moyo, simameni imara, yakataeni mambo yote yale ambayo yanaweza yakawaondoa kwenye barabara. Simameni imara. Bwana asifiwe. Shika mafundisho, mawaidha mliopewa, yale mliofundishwa kwenye kambi hili, yashikilieni, nendeni nayo, nenda mkayaishi. Kataa vitu vyote vinavyoweza kwenda kando na mafundisho ya Mungu. Sasa ngoja nisome kutoka kwenye Matendo ya Mitume, kitabu hiki cha Mama White, Acts of the Apostles, ukurasa wa 312, anasema katika barua kwa Waebrania limetajwa kusudi moja muhimu ambalo linaelezea mbio za Kikristo kwa ajili ya uzima wa milele. Sikiliza: wivu, uovu, fikra za uovu, mazungumzo ya uovu. Hii ni mizigo ambayo Mkristo anapaswa kuiweka kando. Sema amina. Endapo atakimbia mbio kwa mafanikio ya kuokoa nafsi yake. Kila mazoea au tendo linalokuelekeza katika dhambi na kumfedhehesha Kristo lazima viwekwe kando. Haijalishi ni kwa gharama gani, weka kando. Yaani yale mambo yote, mazoea, matendo, ukijua ya kwamba hili linaenda kumdhalilisha Yesu wangu, linaenda kumfedhehesha Yesu wangu, linaenda kutonesha makovu ya Yesu wangu, likatae kwa jina la Yesu. Likatae kwa jina la Yesu. Yale maamuzi ambayo unaweza ukayafanya yakamfedhehesha Yesu, weka kando. Haijalishi kwamba ni kwa gharama gani. Wakati mwingine inaweza ikawa ni kwa gharama ya kudhalilika, Wakati mwingine inaweza ni kuwa ni kwa gharama ya kudharauliwa, wakati mwingine ni kwa gharama ya kutengwa, wakati mwingine ni kwa gharama ya kubaguliwa, wakati mwingine ni kwa gharama ya milango fulani fulani kufungwa. Wewe usijali gharama, weka kando, ili mradi usitenganishwe na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niwatie moyo, mazungumzo yetu, mijadala yetu, tukiwa hapa kambini, tukiwa tumetoka kambini, tukiwa huko makanisani, tukiwa majumbani, tukiwa kwenye shughuli zetu, tukiwa kwenye vikao mbalimbali, mazungumzo yetu, matendo yetu, mawazo yetu yawe ni yale yanayotupeleka kusonga mbele na mbio za imani. Nimalizie hapa, nasema baraka za mbinguni haziwezi kumfikia mtu yule anayehalifu kanuni za umilele za maadili. Dhambi moja iliyofichwa yatosha kuleta uangamivu wa tabia na kuwapotosha wengine. Muda umefika wa kutoficha ficha dhambi. Kumsaidia mtu sio kumfichia dhambi, ni kumwambia ukweli, hapa umekosea. Na ukimwambia umekosea, usiseme katika roho ya kumdhalilisha, mwambie ukiwa na dhamira ya kumwokoa. Maana huwezi ukaendelea na mbio za imani ukiwa umekumbatia dhambi. Mungu atusaidie kama jeshi la vijana, tukatae dhambi, tukatae dhambi, tuweke kando kila mzigo mzito uliotulemea na dhambi zote, weka kando kwa jina la Yesu. Sasa kipengele cha pili, jinsi tunavyopaswa kukimbia. Tunapaswa kukimbiaje katika mbio za imani? La kwanza tumeona yako mambo tunayopaswa kuyakataa katika mbio za imani. Lakini namba mbili, tunapaswa kukimbiaje? Biblia imetaja hapa mstari ule wa kwanza, na tupige mwishoni mwa mstari wa kwanza, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Tunapaswa kukimbiaje? Kwa saburi. Tunapaswa kukimbiaje? Kwa uvumilivu, ustahimilivu. Maana Yesu mwenyewe alivumilia. Yesu mwenyewe alivumilia. Ukisoma kitabu cha Isaya 53, Biblia inaeleza jinsi ambavyo Yesu alidharauliwa. Yesu alichukiwa, alichubuliwa, alichapwa, alikataliwa, alionekana ni mnyonge, mtu aliyekataliwa, alionekana kana kwamba Baba wa mbinguni amemtelekeza. Na Biblia inasema ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu alivumilia wakati ambapo imefika hatua kikombe kimekuwa kichungu, kikombe kimekuwa kichungu, mzigo wa dhambi za ulimwengu umekuwa mzito. Akafika pale katika bustani ya Getsemani, akawaalika wanafunzi wake, anaona hawako tayari, anawatazama hawaelewi anachokipitia. Akawaalika akawaambia, twendeni mnisaidie kuomba. Na wanapokwenda kwenye bustani ya Getsemani, Biblia inasema akaanguka kifudifudi, akaomba, Baba, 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 ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akaomba. Baba wa mbinguni hakumjibu, akanyamaza. Akarudia kuomba mara ya pili, huku wanafunzi wakiwa wamelala.
Akaomba tena maneno yale yale, akaomba mara ya tatu. Baba wa mbinguni akawa amenyamaza. Na hatimaye baada ya kuomba mara tatu, akawachukua wanafunzi wake akawaambia, twendeni zetu, maana wale ambao wamekuja kutusaliti, wale ambao wamekuja kutukamata wamefika. Ndipo anatokea Yuda, mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wake, ambaye alishindwa mbio, aliachia mbio njiani, akajiunga na kundi la maadui. Yuda akaja akampiga busu Bwana wake. Na unajua wanaoachia mbio njiani iko hatari ya kugeuka kuwa wasaliti. Usikubali kuwa msaliti. Baada ya kuwa Mungu amekupa imani ya Yesu, songa mbele, songa mbele, linda imani, linda imani. Yuda akamsaliti, akamuuza, kamuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Yesu akawa amekamatwa, katiwa mikononi mwa wale wahalifu, maaskari wa Rumi na viongozi wawakilishi kutoka kwa makuhani. Lakini wakati huo wote Baba wa mbinguni akanyamaza. Na unajua, ninamshukuru kwamba Mungu alinyamaza. Na unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu alikuona wewe, aliniona mimi leo. Akanyamaza. Akasema, lazima ufe. Maana mwaka 2022 nitakuwa na jeshi la vijana kwenye kambi pale Sengerema. Natamani wasikie habari zangu. Natamani wajifunze habari zangu. Natamani watiwe moyo kwamba mimi ninawawazia, kwamba niko upande wao. Ndiyo maana Baba akanyamaza. Asingelinyamaza, angeamua kuona huruma, akaingilia kati, akakatiza safari ya Yesu kufa msalabani. Wewe na mimi tusingelikuwa na tumaini, wewe na mimi tusingelikuwa hapa. Lakini Baba akanyamaza, Yesu akavumilia. Na Biblia inasema akavumilia, akawa mtii mpaka mauti. Naam, mauti pale msalabani. Akiwa pale msalabani, uchi wa mnyama, uvumilivu wa hali ya juu, akasema, Baba uwasamee. Anawaombea, uwasamee hawa kwa kuwa hawajui walitendalo. Na mwisho akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Yesu akasema imekwisha. Alivumilia. Mbio za imani zinahitaji uvumilivu. Wanahitajika vijana wavumilivu leo. Wanahitajika wachungaji wavumilivu leo. Wanahitajika viongozi wavumilivu leo. Wanahitajika watu wavumilivu leo. Wanaopigana, wanaokimbia mbio za imani ni wavumilivu. Ndio maana Yesu akasema, mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayeokoka. Vumilia. Mitume walivumilia. Paulo alivumilia. Wakorinto wa pili mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 7 na kuelekea 9. Wakorinto wa pili 4 mstari wa 7 kuelekea 9. Sikiliza Paulo anawaandikia Wakorinto, anasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Haleluya. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Mbio za imani zinahitaji uvumilivu. Mbio za imani zinahitaji uvumilivu. Mungu akupe saburi katika mbio za imani. Mungu akupe uvumilivu kama kijana.
Wewe kijana ambaye hujaolewa, hujaoa, Mungu akupe uvumilivu. Simama imara, kuwa mwaminifu mpaka mwisho wa wakati. Mbio za imani zinahitaji uvumilivu. Mungu akatupe uvumilivu. Hata tunaposema nitakwenda huko unakokwenda, hakuhitaji lele mama, hakuhitaji watu walio waoga. Wanahitajika watu majasiri, maana wanahitaji wasimame imara, maana kuna vikwazo, maana kuna mashambulizi, maana kuna upinzani, maana adui yupo kinyume na sisi. Wanahitajika vijana wa kiume walio wavumilivu, vijana wa kike walio wavumilivu, wachungaji, maarea coordinator walio wavumilivu. Mbio za imani zinahitaji uvumilivu. Mungu atujalie huo uvumilivu. Uvumilivu uliokuwa ndani ya Yesu uwe ndani yetu. Uvumilivu uliokuwa kwa mitume uwe ndani yetu, uwe katikati yetu. Tukitoka kwenye kambi hili, Mungu atupe uvumilivu. Mungu atupe uvumilivu. Na wanaovumilia watabaki wakikimbia mbio, hawataachia njiani. Watasonga mbele. Ndio, vitakuwepo vitu vya kukwaza, ndio. Vitakuwepo vitu vya kukatisha tamaa, ndio. Vitakuwepo vitu vinavyowavutia, vinavyopunguzia mwendo, lakini watavumilia, wataendelea kusonga mbele, wataendelea kukimbia, maana Mungu amezalisha uvumilivu ndani yao. Na jambo la mwisho, ni wapi pa kuangalia wakati wote tunapokuwa kwenye mbio za imani? Ni wapi pa kuangalia? Biblia inasema Waebrania 12 mstari wa 2, tukimtazama Yesu, haleluya, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake yeye aliustahimili msalaba, alistahimili adhabu, kudharauliwa, alistahimili. Huyo aliyestahimili, huyo aliyeshinda, huyo ndiye tunayepaswa kumtazama katika mbio za imani. Usimtazame mchungaji Sando. Katika mbio za imani usimtazame kiongozi. Katika mbio za imani mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Maana ukimtazama mchungaji Sando kwamba ndiyo kipimo chako cha imani, kipimo chako cha maisha, standard of life. Ukimtazama mchungaji Sando ni mwanadamu kama wewe, ana madhaifu kama wewe, ana mwelekeo wa kukosea kama wewe, ana mwelekeo wa kuharibu kama wewe. Ukimwangalia unaweza ukakata tamaa, maana unaweza ukagundua yale ambayo hukuwahi kujifunza, hukuwahi kuyaelewa, utayaona kwa mchungaji Sando. Kwa hiyo mchungaji Sando hastahili kutazamwa. Anayestahili kutazamwa na yeye ambaye tunayepaswa kujipima kwake ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtazame Yesu katika mbio za imani, mtazame Yesu katika mbio za imani. Sijasikia. Katika mbio za imani, katika mbio za imani, katika mbio za imani. Mgeukie mwenzako mwambie, rafiki, katika mbio za imani mtazame Yesu. Sasa sikiliza, neno tukimtazama katika lugha ya Kiyunani, neno lililotumika ni aphorontens. Linaitwaje? Aphorontens. Sasa neno aphorontens linamaanisha kitendo ambacho mtu aliye kwenye mbio anakifanya kwa makusudi. Aha. Anajua ya kwamba Pembeni, kando yake kuna vivutio, kuna vitu ambavyo vinaweza vikamfanya asiendelee mbele, lakini kwa makusudi kabisa anaacha kutazama kulia, anaacha kutazama kushoto, anaacha kutazama nyuma, anakaza macho kule anakokwenda, maana ana lengo la kufikia, ana mahali anapotaka afike, na kwa hivyo anaacha kutazama huku, anaacha kutazama huku, anaacha kusikiliza ya pembeni, anatazama mbele, anakaza mwendo. Tukimtazama Yesu. Aforontes. Katika mbio za imani kuna vivutio, kuna vitu vya kando kando, kuna vitu vinavyoweza kukupunguzia mwendo. Hivyo tumesema jambo la kwanza, tuvikatae. Kaza macho yako kwa Yesu peke yake. Mtazame Yesu, maana ndiye aliyekuanzishia imani na ndiye atakaye kukamilishia imani. Kadiri unavyomtazama utajifunza kwake, utajipima kwake, utaiga kwake. Na unajua Paulo akasema, mniige mimi kama nilivyomwiga Kristo, mnifuate mimi kama nilivyomfuata Yesu Kristo. Imitate me just as I also imitated Christ. Yesu ndiye wa kutazama. Mtazame Yesu. Ukiondoka kwenye kambi hili, si umesema nitakwenda? Si wiki nzima umekuwa ukisema nitakwenda? Si umesema nitakwenda? Nenda hali ukimtazama Yesu. Maana ukiangalia pembeni utakatisha tamaa. Ukitazama pembeni utapunguziwa mwendo. Yako mambo mengi ya kukatisha tamaa. Ikiwa utasikiliza mambo ya pembeni pembeni, hutafika lengo la wito wako. Mtazame Yesu. Tazame Yesu. Tazame Yesu. Katika mbio za imani kuna vivutio vingi vinavyoweza kukuondoa kwenye mstari, vinavyoweza kukuondoa kwenye malengo. Kaa chonjo, usivitazame vitu vinavyoweza kukupunguzia mwendo, vitu vinavyoweza kukuvuta na kukutoa kwa Yesu, mada zinazoweza kukuvuta na kukutoa kwa Yesu, mazungumzo yanayoweza kukuvuta yakakuhamisha kwenye ajenda ya utume. Usikubali kupokea ajenda tofauti na ajenda uliyoitiwa na Yesu. Mtazame Yesu. Kijana uliyoko hapa, mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Kisa kinasimuliwa, huwa nakipenda sana. Kila nikitafakari kinanipa changamoto. Katika kijiji fulani alikuwepo mfalme mmoja. Mfalme huyu alikuwa na binti. Binti aliyekuwa mwanariadha mashuhuri, na alifikia kiwango ambacho kila mashindano ya riadha yule binti alikuwa namba moja. Alikimbia na vijana wa kiume aliwashinda, vijana wa kike aliwashinda. Kwa hiyo kijiji chote hakuna aliyekuwa anaweza kumshinda mbio. Akafika umri wa kuolewa, wakakubaliana na baba yake mfalme kwamba mwanamme atakaye kuoa ni yule ambaye mtashindana naye mbio. Ukimshinda hata kuoa hafai, akikushinda huyo ni mwanamme. Kwa hiyo vijana wakawa wanarundikana, wanajipima, wakifika njiani wanaahirisha. Maana binti yuko vizuri, yuko vizuri. Anaanza tu kana kwamba hakimbii hivi, anaanza mdogo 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 mdogo. Wakikaribia mstari wa mwisho, anachanganya anachanganya anachanganya, na ghafla binti amekuwa wa kwanza. Kwa hiyo vijana wakaanza kusema, mimi bana hamna. Yule binti hamna.
Mimi yule binti hamna. Mimi yule binti hamna. Kwa hiyo vijana wote wakaogopa. Sasa nani amuoe? Ndipo akajitokeza kijana mmoja aliyekuwa ameliwa funza miguuni. Nimesema amen. Mnajua mtu aliyeliwa funza miguuni? Mnajua anavyotembea? Unajua anavyotembea? Hata miguu inaenda iko namna hii. Hivi mtu anayetembea hivi ana mwendo kweli? Hata akikimbia kweli? Yaani namna miguu ilivyokaa inampunguzia nini? Inampunguzia mwendo. Akajitosa. Sasa huyu kijana aliyeliwa nini? Akafanya utafiti, akagundua huyu binti wa mfalme kuna aina fulani ya vitunda anavipenda. Kwa hiyo akavitafuta vile vitunda akavijaza mfukoni, alafu akajitosa sasa kwenye mbio. Yule binti akamcheki, akasema, akamdharau, akasema yani huyu naye. Wakaanza kukimbia. Yaani binti mfalme anamwangalia moyoni anacheka tu, anasema miguu yenyewe imeliwa na funza. Huyu hata nisipokimbia kwa kasi. Kwa hiyo wakaanza mbio, wakaanza mbio, wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia. Yule mwenye funza anajitahidi kuongeza mwendo na miguu yake iliyofunza. Binti mfalme wanaenda kukaribia, wanaenda kukaribia, anaanza kuongeza, anaanza kumpita taratibu. Kajamaa kakaingiza mkono mfukoni, kakarusha vitunda chini. Binti mfalme alivyoangalia vile vitunda, ni vile vitunda anavyovipenda, akainama, akaokota, akaanza kula. Kale kajamaa na miguu yake ya funza kenyewe kanaendelea. Binti akija kwa kasi anarusha matunda kadhaa, anainama, anaokota, anakula. Wakati anaendelea kula, kajamaa na funza zake kanasonga mbele, kanasonga mbele, kanakaribia mstari, kakaendelea kudondosha vitunda, vitunda, vitunda njiani. Hatimaye kwa sababu binti mfalme anaokota, anakula vitunda njiani, hatimaye kajamaa kakafika mwisho wa mstari. Sasa sijui kama ni Amina au ni nini, sijajua. Mliwafunza? Eti Esther, yani wewe imagine. Esther, imagine sasa ametokea ameliwa funza hasa. Ila ni mshindi. Kaa chonjo na vivutio vya njiani. Kuna vitunda tunda ambavyo shetani anavirusha njiani. Kaa chonjo. Maana kuna vitunda vinavyoweza kukutamanisha upunguze mwendo. Sitaki nikufafanulie ni vitunda gani. Mungu akufunulie ni vitunda gani ambavyo wakati fulani katika wito wako vimekurudisha nyuma, vimekupunguzia mwendo. Vikatae hivyo vitunda. Nasema vikatae hivyo vitunda. Vikatae hivyo vitunda. Wewe endelea kuangalia mbele, kuna mstari wa kufika kwenye mbio. Endelea kukimbia ufike. Mara zote tafuta, tafuta kuwa mshindi kwa jina la Yesu. Tafuta kuwa mshindi. Tukimtazama Yesu, tukimtazama Yesu, tutaepuka vimatunda vya njiani. Tukimtazama Yesu. Ukiondoa macho yako kwa Yesu, utazama kama Petro. Petro alifaulu akimtazama Yesu, alitembea juu ya maji. Lakini alipoanza kusema ninatembea juu ya maji, akabandua macho yake kutoka kwa Yesu, akaanza kuyaangalia mawimbi. Ndivyo alivyoona mawimbi yakiwa na hasira, uoga ukaanza kuingia. Lakini kale kakiburi kwamba na mimi natembea juu ya maji, anageuka kuangalia wenzake, kuwaringishia, anakutana na mawimbi yana hasira, Akaanza kuogopa, akaanza kuzama. Usiondoe macho yako kutoka kwa Yesu. Mtazame Yesu. Yeye ndiye ameanzisha imani. Yeye ndiye amebeba dhamana ya kuikamilisha imani. Mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Kwa nini tumtazame Yesu tunapomalizia? Kwa nini tumtazame Yesu? Tunamtazama Yesu kwa sababu yeye ni mwenye huruma. Haleluya. Yeye ni mwenye huruma. Mwenye huruma kwa wale wanaokimbia mbio za imani. Yeye ni mwenye huruma. Yeye ni mwanadamu 100%. Anajua maswaiba unayoyapitia, anajua machungu unayoyapitia. Wakati fulani aliyapitia hayo machungu, wakati fulani alijaribiwa kama unavyojaribiwa, wakati fulani aliteswa kama unavyoweza kuteseka, akashinda, na yuko tayari kukupa nguvu za kushinda. Yeye Yesu anajali. Mwandishi mmoja aliandika maneno ya wimbo, je, Yesu hunijali kweli ninapoumia au nilemewapo na shida, ninapochoka njiani, je, Yesu hunijali? Akaandika, ndiyo, hunijali Yesu wangu, hujitwika huzuni zangu, siku za uchovu Yesu hunibeba niburudike. Je, Yesu hunijali kweli nikiwa gizani, nikiwa na hofu, nikiwa na mashaka? Hivi Yesu kweli hunikaribia? Je, Yesu hunijali kweli ninapoanguka, majaribu yakiwa magumu, ninapokosa msaada? Je, Yesu hunijali? Je, Yesu hunijali kweli ninapoanguka, ninapoanguka, wenzangu wanaponitenga na moyo wangu unajaa huzuni. Je, Yesu huyaona hayo? Ndio, Yesu hunijali. Yesu wangu hunijali, hujitwika huzuni zangu, siku za uchovu Yesu hunibeba niburudike. Je, Yesu hunijali kweli nina au nileme wapo na shida, ninapochoka njiani, hunijali Yesu wangu, hujitwika huzuni, siku za uchovu Yesu hunibeba niburudike. Mtazame Yesu, mtazame Yesu. Yeye anajali, ni mwenye huruma. Wakati fulani unaweza ukawa unakaribia kukata tamaa, mtazame Yesu. Pengine ulikuwa umetanga mbali, geuka umtazame Yesu. Yeye anajali. Kwa nini tumtazame Yesu? Namba 2, ni mwanzilishi wa imani aliyeshinda. Kwa nini tumtazame Yesu? Namba 3, ni mkamilishaji wa imani. Namba 4, kwa nini tumtazame Yesu? Ni mtumishi aliyejitoa wakfu kwa ajili ya watu. Namba 5, kwa nini tumtazame Yesu? Ni kuhani mwenye ufanisi. Namba 6, kwa nini tumtazame Yesu? Yeye ni Bwana mwenye enzi. Kwa nini tumtazame Yesu? Namba 7, ni mtesekaji mvumilivu. Mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Katika mbio za imani mtazame Yesu. Katika mbio za imani mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Nimalizie. Kule Uyunani zamani walikuwa na mashindano ya riadha, michezo mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni riadha. Wao waliweka vigezo. Mtu anayeshinda sio yule anayekimbia na kumaliza. Walikuwa wanakimbia wamebeba mienge, mienge. Mshindi Sio yule aliyekuwa anamaliza wa kwanza. Mshindi ni yule aliyekuwa anakimbia kwa spidi kubwa awezayo, lakini mwenge ukiwa bado unawaka. Nataka nikutie moyo, dhamiria, ukimtegemea Bwana, ukimtazama Yesu, endelea kukimbia mbio za imani, mwenge wako ukiwa bado unawaka. Mwombe Mungu akusaidie mwenge wa imani usizimike. Katika mbio za imani, dumisha mwenge wako ubaki ukiwaka. Mwenge wa wito wako ubaki ukiwaka. Leo wewe unayekwenda kuhitimu, unayekwenda kutunukiwa vyeti, unayekwenda kutunukiwa pini, Mungu akusaidie. Endelea kukimbia mbio za imani, mwenge wako udumu ukiwaka. Hatimaye Yesu anapokuja, Yesu anapodhihirishwa mawinguni, akute mwenge wako bado unawaka, akute bado mwenge wako unawaka. Na ndipo Yesu akauliza, je, mwana wa Adamu atakapodhihirishwa mawinguni, je, ataikuta imani ingalipo? Je, ataikuta imani kwako kijana uliyeko hapa? Je, ataikuta imani kwako mchungaji uliyeko hapa? Kwako area coordinator uliyeko hapa, master guide? Je, kuna mwingine?
Tuendi ni kilio na kujuta tena kupambana tutapokataliwa.
Leo ukisikia sauti ya Bwana, usiufanye mgumu moyo wako.
Wakati unakuja wa kutenda gugu na ngano.
Tembea uje, jitoe kwa Yesu. Yeye ndiye anayeanzisha na kukamilisha imani.
Ole wetu tukikutwa tunapungua.
Hakuna mtu anajua kesho yake itakuwaje.
Nini kitatokea?
Usiahirishe, maana inawezekana ukawa umeahirisha wokovu wako kwa umilele.
Ni kilio na kujuta. Unifundishe, naomba unipe imani ambapo pala siwezi,
Tembea uje mbele, tembea uje mbele. Unasema nampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
uniongoze kwa mkono wako.
Nataka kubatizwa, nataka nifanye maagano na Mungu wangu, nataka nisonge mbele na mbio za imani. Tembea uje mbele, tembea uje mbele, tembea uje mbele, tembea uje mbele.
Taji iko mbele yako, usisikie wanasema nini. Ni vitisho vya shetani, ondoka katikati yao wanaosita, usije ukafungiwa nje. Ondoka katikati yao wanaosita, usije ukafungiwa nje. Nasema, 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 songa mbele kwa imani, taji iko mbele yako, usisikie wanasema nini. Ni vitisho vya shetani, ondoka katikati yao wanaosita, usije ukafungiwa nje. Ondoka katikati yao wanaosita, usije ukafungiwa nje. Nasema, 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 songa mbele kwa imani,
Ikiwa kuna yeyote amesalia,
taji iko mbele yako, usisikie wanasema nini.
hii ni saa ya wokovu wako.
Ni vitisho vya shetani, ondoka katikati yao wanaosita, usije ukafungiwa nje.
Jitoe. Yesu anasema watakaonikiri wazi wazi mbele za watu, nami nitawakiri wazi wazi mbele za Baba.
Ondoka katikati yao wanaosita, usije ukafungiwa nje.
Lakini watakaonionea aibu mbele za watu, nami nitawaonea aibu mbele za Baba yangu. Bwana awabariki sana. Ikiwa yuko mwingine, tunakuita wewe utembee umpokee Yesu. Fanya maagano na Yesu. Biblia inasema ni vema kijana aivae nira wakati wa ujana wake. Huu ndio muda mwafaka wa kufanya maagano na Yesu na ukaamua kusonga mbele katika mbio za imani. Mungu awabariki ninyi ambao mmekuja kwa ujasiri mkubwa. Na ikiwa yuko yeyote ambaye ndani ya moyo wake kuna mapigano, yako mapambano yanaendelea, nataka nikwambie, nikutie moyo, mpe Yesu kura yako ya ndio.
Mwambie Yesu ndio. Mwambie shetani hapana. Jitoe. Jitoe kwa Yesu. Nataka nimalizie wito wa mwisho mfupi. Ikiwa yuko kijana hapa au mtu yeyote ambaye alikuwa kiongozi katika huduma za vijana na wakati fulani akajikuta amelegea, anatambua kwamba alienda nje ya wito wake, akalegea, pengine aliacha, lakini anasikia wito ndani yake upya, anatamani kujitoa upya ili aombewe apate nguvu za kutumika akiwahudumia vijana wenzake, akihudumia vijana ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Ikiwa uko unatamani nguvu mpya, kwa nini usipige hatua kuja huku mbele ili tufanye ombi maalum kwa ajili yako? Tunatamani ukitoka hapa uende na nguvu, nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni wale tu ambao wanahitaji nguvu ndio waje hapa. Natamani nguvu. Unahisi kwamba ulikuwa umepungua, unahisi kwamba ulikuwa umelegea, unahisi unahitaji nguvu, unahitaji maombi, unahitaji uanze upya, unatamani ujiweke wakfu, unatamani Mungu akupe nguvu, unatamani kuombewa. Tembea kuja mbele, tembea kuja mbele, tembea kuja mbele. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ule moto uliowaka zamani, tunaomba Mungu auwashe upya katikati ya vijana NGBF. Baada ya kutoka hapa, moto ukawake, tukawe na nguvu za kwenda kuwa washindi, nguvu za kuendelea katika mbio za imani. Mungu awabariki wote ambao wamepiga hatua kuja mbele. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tunasubiri wale ambao mko kwa mbali, tunaona mnakuja, ongeza hatua, njoo mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimwalike Pastor Nyangusu. Pastor Nyangusu ataomba ombi la baraka kwetu wote, maana wote tuliosimama tumeamua kujitoa na kuomba nguvu. Mungu atusaidie tusonge mbele katika safari, mbio za imani. Lakini ataomba kwa ajili ya baraka kwa wale ambao wanahitaji nguvu maalum. Wao na Mungu ndio wanajua. Wakati fulani pengine kulikuwa na ulegevu, kulikuwa na hali ya kuyaacha majukumu, kulikuwa na hali ya kukata tamaa, lakini wanahitaji nguvu, waanze upya. Wanatamani wawe na nguvu ya kuleta tofauti katika maeneo yao na nje ya maeneo yao. Kutokana na hao, Mungu Afanye muujiza mkubwa NGBF. Na tutaomba kwa ajili ya wale ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Kila jicho limefumbwa na kila kichwa kimeinamishwa.
Baba Mtakatifu, wewe ni mtakatifu sana. Wewe umetukuka, ni muumbaji wetu. Sisi ni wadhambi, ni viumbe tu, ni kazi ya mikono yako. Umati huu mkubwa uliosimama, maneno yangu ni duni, hata hali yangu ya utakatifu ni duni kuwaleta kwako. Ninachoweza kufanya ni kuomba msamaha kwa ajili yangu na kwa ajili ya mkutano, ili uzikubali hatua zetu kukukaribia wewe uliye mtakatifu. Kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, sisi ni wadhambi, hatustahili machoni pako. Udhihirisho wa dhambi tunazozifahamu maishani ndio zimetufanya tumesimama, wengine kupiga hatua kuja mbele kama ishara ya kutokuweza kwetu. Tunakuja kwako uliyeshinda kwa ajili yetu. Wewe umesema tukikutazama utatoa udhaifu wetu, utatuvuta kwako. Kwa ajili yangu na kwa ajili ya mkutano huu tunanyenyekea na kujisalimisha kwako. Peke yako utukuzwe katika mkutano huu. Watoto wako tumekuja tulivyo, na kupitia neno lako tumeiona dunia na shetani anavyoitumia kutufanya tusifike mwisho wa kusudi letu. Dunia imejaa vitu vingi ambavyo macho yangetamani kutazama, safari yetu ishie hapo. Shetani kwa vishawishi vingi amevuta fikra zetu, na tuko wengi ambao mioyo inakiri kwamba hata sasa sio kama tulivyoanza mwendo hapo zamani. Vivutio ni vingi, tumekata tamaa ya safari, lakini neno la leo limesema tukikutazama kuna tumaini tena. Tumekuja kwako uliyeshinda, utushindie sisi tusioweza. Tunaziomba nguvu zako ziwe juu yetu. Hatuwezi kwenda kwa uwezo wetu, adui ana nguvu kuliko sisi. Tunaomba utangulie mbele yetu, nasi tukiwa nyuma yako kwa mioyo ya kujitoa, utupe ushindi. Wako watoto wako wamepiga hatua kuja mbele. Wengine huenda waliwahi kubatizwa huko nyuma, lakini wametafakari njia zao, walianguka. Wewe ulishuka kutoka mbinguni sio kwa ajili ya wema, lakini kwa ajili ya watu mfano wa hao. Ninawaleta kwako kwa namna walivyojitoa, wapokee. Muda utakapofika wa kubatizwa, iwe ni udhihirisho tu wa hadhara, lakini wewe tangu sasa wapokee, uandike majina yao huko mbinguni. Ninaomba kwa ajili ya kundi la watu ambao wameona zamani walikuwa mstari wa mbele kama askari, walihudumu kanisani kwa huduma za vijana, lakini wamesikia wito, wamegundua sivyo ulivyowaita. Kuna mahali walijikwaa wakakata tamaa, huenda walikatishwa tamaa au huenda walipoteza tumaini. Wamekuja wanatamani kuwa watenda kazi pamoja na wewe. Ninaomba wakubali katika kikosi cha kazi chako. Wanapojinyenyekeza na kuja kwako, usiwahesabie mambo ya zamani. Umesema wanapokupokea unawafanya kuwa viumbe vipya. Hata kama huenda katika jamii au kanisa walidharauliwa kwa sababu ya yale walioyapitia, tengeneza upya maisha yao wakakubalike tena. Wanapokwenda kazini kuwahudumia wengine, wewe pia hudumu kwa ajili yao, ili kundi kubwa wakilifikisha kwako, wao pia wawepo katika ufalme wako. Ninaomba kwa ajili ya umati huu wote, kila mmoja amesimama anayo siri moyoni. Tunaweza tukasahau mengine yote, lakini moja la toba tunaomba ulikubali. Unapotusamehe usituache peke yetu, maana mielekeo yetu tutarudi dhambini tena hata kabla jua halijazama. Ninaomba ukitusamehe, tupe Roho wako Mtakatifu atawale fikra na hisia zetu, Ikiwa tutafumbua vinywa hata kwa nia mbaya, akiwa ndani yetu tutatamka mema kama kwa Balaam. Ninaomba Roho wako Mtakatifu awe sababu ya maneno yatakayotoka vinywani mwetu. Mahala ambapo tutashindwa kwa sababu ni dhahiri kwamba hatuna uwezo, toa udhaifu wetu kama ilivyokuwa kwa Paulo, pamoja na uduni mkubwa, lakini ulipoujaza moyo wake amebakiza historia kubwa kuliko waliokuwa wema kuliko yeye. Ninaomba uteke utu wetu wote, ututumie vile upendavyo. Ninaomba ikiwa mengine yote tutayasahau katika mikutano hii, neno moja liwe dhahiri baada ya maombi haya, kwamba utu wetu ufe, lakini wewe hai ndani yetu. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Baba mwema, libariki kutano hili, na mikutano hii inapoenda katika kilele chake leo, endelea kumimina baraka zako tele. Roho Mtakatifu aushukie mkutano huu. Teketeza kila madhaifu yetu, dhambi zote. Baba, tuvike utu upya. Wakubali waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, anza kuwabatiza sasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba, wale wanaohitaji nguvu, nguvu za kutumika, maana wao wanajua mapungufu yao, wanajua yale walioyapitia, wanatamani nguvu, huisha ile roho ya utume ndani yao. Baba, ninaomba tenda makuu ukiwatumia kupitia kundi hili. Mungu, naomba uwashe moto ule uliowaka zamani, washa moto kupitia idara ya vijana, washa moto kote NGBF, washa moto. Baba, ninaomba kama mtumishi wako alivyoomba, tuteke wote, tufanyike vyombo vyako, na kutano lote Mungu wa mbinguni lipate kibali chako. Hata tunapoendelea na program zingine, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu vidumu kutamalaki katikati yetu, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.